Kama kuikomboa ligi, hebu nikuulize wewe, mwamuzi aliochezesha mechi ya Yanga na Namungo ambaye bodi ya ligi imempa adhabu naye, si ndio? Je, kwenye yale malalamiko yalikuwepo pale?
Kwenye malalamiko ya Yanga Afrika nahisi hayakuwepo.
Kama haja kuwepo, kwa nini haja kuwepo? Si tunataka kuikomboa ligi?
Kwa kama una nia ya kukomboa ligi basi ungechukua matatizo yote ya kwa, kama una nia ya kukomboa familia inabidi uchukue matatizo ya kwako, ya ndugu zako.
Yes. Si unaelewa vizuri? Lakini kama Yanga kupitia msemaji wametaka haki kupitia bodi ya ligi kwa ajili ya Yanga, sawa, hakuna shida.
Dosa.
Yes.
Bwana Dosa wa Yanga.
Yes.
Kaka, kuna hoja zimewekwa mezani na Yanga Afrika, timu yako wanasema kwamba hoja zao ziko zaidi ya 4. Hoja yao ya kwanza, kwa nini Selemani Mwalimu adhabu aliyopewa mechi 3 kwa kosa hilo hilo, kwa wachezaji watano wengine kwenye ligi wameadhibiwa mechi 5 kuto kuwepo uwanjani?
Hoja ngapi hiyo? Ya kwanza.
Hoja ya kwanza kwa Yanga Afrika waliweka mezani kwenda bodi ya ligi.
Hoja ya pili,
Hoja ya pili, Young Africans wanasema Selemani Mwalimu, pale pale kwa Selemani Mwalimu, kwa nini kamati ya masaa 72 ile kosa la Selemani Mwalimu alofanya dhidi ya Dodoma Jiji, kwa nini imechelewa maamuzi wakati tumekubaliana kwamba ni baada ya masaa 72 ya mchezo?
Kwamba ilichelewa.
Imechelewa hukumu yake, maana kama walisubiria kidogo dabi ichezwe alafu ndo waje wakae.
Kurwa na Doto hao. Sasa mchezo maisha yao.
Tukwambie na ya tatu au tuishie hapo kwanza?
Yes. Twende ya tatu, tumalize zote.
Ya tatu, Young Africans wanasema kwamba adhabu ya marefari wale linesmen namba 1 na namba 2, mwenzake yule Hashimu Kapanga pamoja na mwenzake yule Nasoro. Si nani yule kuna namba wakati kuna mmoja kwa juu kule.
Nasoro mwichia kwa maamuzi.
Sasa nimemsahau jina, wanaweza kutuambia jina lake la pili. Yule jamaa wa ambaye alikataa goli la Dube kafungiwa miezi 3. Aliyekataa attempt ya Dube kafungiwa miezi 3. Aliyekataa goli la Selemani Mwalimu kafungiwa miezi 6. Sasa Young Africans wanahoji kwa nini sheria ni ile ile ya offside, mkamhukumu huyu miezi 3, mkamhukumu miezi 6. Unataka na la 4?
Sasa hiyo hoja ya tatu hiyo ni very simple kabisa. Huku kakataa offside. Huku kakataa goli. Unaona tofauti wake? Huyu alokataa offside huyu kala miezi 3, si ndio? Huyu alokataa goli kakataa kala miezi 6. Kwa nini miezi 6? Kwa nini miezi 3?
Ndio tunataka kujua hapa.
Nafasi ya Dube haikuwa goli.
Haikuwa goli. Ally Kamwe anasema kwamba wewe una uhakika gani kwamba lile alikupaswa kuwa haisingeweza kuwa goli? Ally Kamwe anasema una uhakika gani wewe kama ile haikwenda kuwa goli?
Sasa si uhalisia, haikuwa goli.
Ndio Ally Kamwe anakwambia.
Hivi S500 tulizane mimi na wewe. Dube anapata nafasi ngapi akiwa uwanjani?
Nyingi.
Anafunga goli ngapi?
Kadhaa.
Hivi wamesahau kwamba Dube alienda mpaka sijui kwa mchungaji. Yaani mimi ningekuwa ni mtu wa shirikisho au bodi ya ligi, ningeambia kabla ya kujibu hoja yako Ali, nikuulize wewe kwa nini Dube mlimpeleka kwa mchungaji?
Mchungaji nani huyu? Bushiri.
Alikuwa Bushiri. Dube alienda kwa mchungaji kwa sababu alikuwa anakosa magoli. Kwa hiyo inawezekana nafasi ile angefunga ama inawezekana angekosa vile vile.
Kosa vile vile. Kwa hiyo
Lakini huyu huku ni goli ambalo limeingia. Ni goli ambalo limechukua hisia za watu. Ni goli ambalo inawezekana kuna watu wamekufa kwa sababu ile goli kukataliwa.
lakini zote ziliamuliwa kwamba ni offside.
Yes.
Kwa sheria moja.
Ndio nikasema hivi hili limeingia.
Kwa kanuni moja.
Ili huku Dube haijaingia.
Hapo sasa ndipo Young Africans wanakuja na hoja ya nne.
Yes.
Mna uhakika gani kwamba lile goli ni la halali?
Si wamesema
mwamuzi wakati amekataa. Yaani bodi ya ligi wamekuja, kuna sentensi yao moja pale wameainisha kwamba mwamuzi Nasoro Mwinchui pamoja na jopo lake wamekataa lile goli ni la halali, lilipaswa kusimama. Young Africans wanauliza kama goli ni la halali na nyinyi bodi mmethibitisha kwamba ni la halali, kwa nini mwamuzi wakati amekataa?
Hivi Mwinchui hajafungiwa?
Hajafungiwa. Dosa, mnataka majibu.
Oh, mpira wetu wa bongo huu mwanangu, unaweza ukaingia kichwa kichwa kwa kukutana na mtu mtaani akakupiga hata shaba. Yaani sio mpira kujitoa kimbele mbele sana kuzungumza. Lakini mimi niseme
kwanza ile beji ya bodi ya ligi ya msimu mzima unayo wewe?
Hapana, sina.
Ah, hujapewa?
Hapana. Unataka kunipa?
Nilijua unayo.
Hapana, sina. Mimi naingia uwanjani na tiketi. Sema kama unataka kunipa.
Maana wenye beji ile ya msimu mzima wa mashabiki naona
inanifaa.
Wanauma meno. Wao mwasikia wakiwa kimbelembele kama kipindi kile issue ya hatuji uwanjani.
Ah, sijasikia.
Una beji yetu.
Tuache hayo mambo. Sitaendelea kukata tiketi.
Unakata tiketi?
Endelea kukata tiketi.
Bwana Dosa, unaonaje Young Africans hoja zao zina mashiko ama hazina mashiko?
Zote zina mashiko.
Zina mashiko.
Yes, zina mashiko.
Kwa nini unasema zina mashiko?
Kwa sababu ya uhalisia. Mwalimu hakustahili kuweka offside ile ya Dube.
Hakustahili.
Na kamati ya masaa 72 pia wamehoji vizuri. Ilitakiwa ikae kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Ila mimi nataka niongeze kitu hapo S500. Nataka niongeze kitu hapo kidogo.
Niambie.
Lengo la Yanga kupeleka waraka wao kwenye bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 ilikuwa ni nini hasa?
Lengo lao ni kusikiliza malalamiko yao.
Yaani si wamepeleka ili wasikilizwe? Kwa lengo gani?
Kuikomboa ligi.
Kuikomboa ligi. Umejibu vizuri sana. Sana.
Ndio.
Kama kuikomboa ligi. Hebu nikuulize wewe. Mwamuzi aliochezesha mechi ya Yanga na Namungo ambaye bodi ya ligi imempa adhabu naye. Si ndio? Je, kwenye yale malalamiko yalikuwepo pale?
Kwenye malalamiko ya Yanga Afrika? Maisha ya kuwepo.
Kama haja kuwepo, kwa nini haja kuwepo? Si tunataka kuikomboa ligi?
Kwa kama una nia ya kukomboa ligi, basi ungechukua matatizo yote ya kwa kama una nia ya kukomboa familia, Inabidi uchukue matatizo ya kwako, ya ndugu zako.
Yes. Si unaona vizuri? Lakini kama Yanga kupitia msemaji wametaka haki kupitia bodi ya ligi kwa ajili ya Yanga, sawa, hakuna shida, wako sawa. Lakini kama wamepeleka malalamiko kupata haki kwa ajili ya ligi kuu, kwa ajili ya ligi yetu iendelee mbele, isimame, ivutie, iwe bora, shida kuna malalamiko mengi.
Kwa hiyo kama Yanga wamepeleka zile hoja kwa maana ya wao kama wao, unawaelewa?
Sawa. Sina shida nao, sina deni nao, na nawapongeza kama taasisi yangu pendwa. Lakini kama ni kwa ajili kuukomboa mpira wa Tanzania, kulinyoosha shirikisho, ha?
Kuinyoosha bodi ya ligi,
Kuinyoosha bodi ya ligi,
kamati ya uendeshaji wa ligi,
kamati ya masaa 72, kama lengo ni kuizinyoosha zote hizi, shehe, tungechukua mpaka ile ya Ibrahim Bacca alotaka kumpiga
Kadondoka naye chini hapo, kama anataka akamtisha, kama anataka mweke ngumi, yeye nao watu angeichukua ile. Na kuna shabiki juzi kalalamika baada ya mechi ya Pamba ile kunini kwa ilishwa akapigwa bani ya miezi 6 kutoenda uwanjani.
Shabiki huyo? Shabiki wa timu gani?
Pamba Jiji.
Kamuonea sana.
Kisa kutuma shutuma kwenda
Kawaonea sana. Sisi ndo tunapaswa kufungiwa. Sisi
mashabiki
wa huku, na tena wao mashabiki wa Dar es Salaam hao.
Huku.
Maana sisi ndo tunashambulia kweli zile taasisi. Lakini Pamba huko shabiki wa watu, unaenda kumfunga mtu hana impact yoyote.